Anauza majini.
Mama we.
Anauza madawa.
Tena.
Anauza majini.
Huyo huyo. We lamba. Eti lamba, lamba. Mganga Kijicho.
Anauza majini.
Mama.
Anauza madawa. Anauza majini.
Oh my God. Inspiration come from na mawaichi. Mganga Kijicho leo anapita mtaani kwako. Anatoa majini, anauza uchawi na ukitaka manini wale mamisimu ya kukulimia shamba yote hapo. Karibuni sana wateja. Mganga Kijicho
anauza majini. Anauza madawa.
Tena Mama.
anauza mapembe. Anauza misikule. Kwa mganga Kijicho unapata misikule.
Ya.
Waambie mganga Kijicho.
Yaani lamba lamba, eti lamba lamba. Mganga Kijicho anauza majini, anauza machawi. Yaani ukitaka majini, ukitaka pete ya dhahabu, ukitaka pesa uwe tajiri, njoo kwa mganga Kijicho. Oh my God. Mganga Kijicho Mama we.
anauza majini. Anauza misikule.
Dada mambo. Sister, naongea na wewe. Yaani kwanza ni bahati wewe kukutana na mimi hapa. Naitwa Mganga Kijicho. Yaani unavyoonekana, unaonekana mabwana wanakukimbia kimbia. Mtoto mzuri ulitakiwa upake mafuta fulani yale mazuri. Sasa umekutana na Mganga Kijicho, anatoa dawa za kufutia warembo. Yaani wachumba mabwana. Kwa hiyo tunauza kwa bei rahisi tu. Kwa hiyo yani mimi nauza kila kitu na hapa wewe kuna jini moja hilo ndo litakufaa hilo. Maana kila bwana utakayemtaka utampata. Linaitwa jini mahaba, jini mapenzi, jini utamu, yani utamu mnono. Oh my God. Kwa bei rahisi tu, jini mahaba. Jini lipo nakupa kwa 5,000 tu dadangu.
Shoga yangu njoo ukusikie huku. Eti wanauza majini.
Eh?
Wanauza majini eti.
Yaani sijaelewa.
Wanauza majini, yani kama kuna danga limekukataa, yani kama kuna response ile alikupia hela.
Wewe usiniambie.
Dawa zote wanazo.
Jamani yule bwanangu, inakuwaje kwa hiyo? Shilingi ngapi?
Kwa hiyo oya wameongezeka. Bei inapanda.
Yaani nakwambia tunawapa na punguzo kwa sababu wamekuja huyu. Tunawapa na chuma ulete.
Na
kwa bei hiyo hiyo moja shilingi 5,000. Kwa shilingi 5,000 tunawapa na chuma ulete.
Sema 5,000. 5,000 tangu asubuhi hatujala 5,000.
5,000 shoga yangu.
Sio kweli.
Yaani haya majini nakwambia kila kitu utapata raha duniani, sawa?
5,000 kubwa mwenzangu, akapunguzeni.
Tutafanyaje? Tunawauzia shilingi 4,000. Lakini mkitoka tu watu wangapi hapo? Mnaingiza mahela mingi.
Mwenzangu sisi tuna 500.
Lakini naambia bei top mwisho. Hata majini yenyewe yatafurahia huko. Yafanye kazi kwa nguvu nyingi mno. 3,000. Ango. 3,000.
Umepunguza sana wewe, kaa jinga. Hiyo hiyo.
Shoga yangu, 3,000 si unayo? Ichukue basi shoga yangu hiyo dawa ukampe bwana wako mwenyewe na uwadu ndugu yangu yule bwana wangu. Unamuonaje? Yaani hata hela ndugu wangu.
Kwa hiyo tukitoa 3,000 yani kila kitu kinakuwa safi.
Sasa hapa mtapata kila kitu. Yaani masuala ya kula nyie kwenu kushine. Amli tena nyumbani. Mtakuwa mnaenda kula huko kwenye mabaa. Kwa hiyo tu 3,000, tueni hiyo 3,000 tuachie jini.
Sawa, tumekubali.
Leteni hiyo hela bwana.
Tupe dawa kwanza ndo tukupe hela.
Habari za kudhulumiwa hapa.
Kitukimbia je?
Okay. Thank you wakuu. Wakuu thank you. Oi. Nimeambiwa dawa ipo humu. Toa, kuna dawa moja nyeusi. Hilo ndo jini hatari. Jini noma. Jini kushami kushange bomba shata. Hili hapa.
Pokea.
Pokea jini mama ukang'ae. Kameremete. Ukapate raha duniani. Check, check. Lete hiyo hela. Nimepata hela ya kula ba.
Sio mkasema mnatugaia dawa sijui nini mkatugaia dawa zenu feki hapa. Hela hii hapa.
Wewe.
Usipokee kwa mkono sasa.
Weka humu.
Wewe uogopi?
Weka humu. Weka humu.
Na isipofanya kazi tunatafuta mtaa kwa mtaa.
Amna, si tupo na kesho tutapita. Weka jaribu sasa hivi sawa? Sasa hapa hiyo dawa inafanya kazi vizuri tu. Ila cha kuzingatia ni kwamba pale ukiwa unadanga pale wanako wanakushikashika, hiyo dawa iweke huko. Huko kwenye matiti huko kwenye shidilia huko. Sawa?
Sawa.
Itakuwa imeisha hiyo. Yaani ukifeli masharti umefeli na maadili yako. Kwa hiyo mzingatie masharti. Twende tukahudumia wengine. Mganga Kijicho
anauza majini.
Mama we.
Mungu anasema ukimwamini yeye atakusimamia kwenye mambo yako, na Mungu ndo mweza wa yote. Mungu ndo mweza wa yote. Ewe mwana kijiji, ewe mwananchi, msikilize Mungu kwa sababu yeye ndo mweza wa yote, na usipende kuamini waganga. Waganga watakupoteza na waganga watakupotosha. Oh, no. Waganga watakupeleka kwenye njia za kishetani.
Oh, no.
Ukimwamini Mungu atakupeleka kwenye njia ya imani. Mungu ndo amri mjeshi wa yote. Mungu ndo anayesimamia kila kitu.
Anauza majini, anauza madawa, anauza vikole
Bwana ni mwema. Bwana anasimamia kila mtu aliyepotea,
Tena
anauza mahembe, anauza madawa.
na Mungu anaweza kukuongoza kwa njia salama, na Mungu anaweza kukuonyesha wewe ni nani, na wewe unaweza kuwa ni mtu mkubwa sana kwenye dunia.
Wewe kwanza tukupe pole, tukupe pole kabisa, sababu jua kali ili jua linavyowaka hivi, wewe unazunguka tu, wenzio wapo kwenye viyoyozi wamerelax, wametulia. Unaona kina Mwamboza sijui kina nani wanajiita kiboko ya wachawi wale, uchawi sisi ndo tumewapa. Sasa sisi tuna jini moja tunataka tukupe ili usihangaike, ujaze kanisa, yani ufungue kanisa, wewe na kanisa lako, waumini wa kuamini. Hilo jini linaitwa Amka. Tukikuuzia hilo jini mchungaji, watu wataamka, maira ataamka. Kwa hiyo utakuwa umetajirika. Na hatuna bei, hatuna bei, 20,000 tu.
Mungu anasema wasimamie vijana waliopotea, uwaongoze kwenye njia iliyokuwa salama, na Mungu naye atawasimamia nyinyi vijana. Mmepotea vijana, napenda kuambia mtafuteni Mungu, atawasimamia kwenye majambo yenu, na kisha atawanyoshea mikono ya baraka na atawasimamia, na mtaenda kuona moto wa uzima.
Wewe sikia bwana wewe. Mbona tuletea masuala ya Mungu tena? Yes, tumekuletea jambo la maana. Sisi ni waganga, mimi naitwa mganga Kijicho. Mimi noma, mimi hatari. Huyo anayejiita kiboko ya wachawi, unamwona makanisa anajaza. Mpaka sasa hivi ana mabilioni ya mapesa, ana magari kibao. Sasa wewe jua lote unazunguka tu barabarani, kila siku unazunguka barabarani, upati mafanikio yoyote. Tumekuletea mafanikio nyumbani kwako. Wenzako wanakujaga sijui wapi Mwanza, sijui wapi wanaita kule kote wanakujaga huko, lakini wewe tumekuletea upako wa jini moja linaitwa Amka. Okay?
Mungu kanipa njia, Mungu kanionyeshia mkono wa baraka ili niongoze vijana wanaopotea. Nyinyi sio waganga halali na nyinyi mnapotea. Nyinyi mfuateni Mungu ndo atawasimamia, maana Mungu ndo anayeweza kwa kila kitu. Msipende kuamini ushirikina na msipende kuabudu miungu isiyokuwa na msingi. Pendeni kumfuata Mungu, maana Mungu ndo mweza wa kila kitu.
Wewe sikia.
Yohana anasema kwenye Biblia ya kwamba ukimwamini Mungu naye atakuaminisha na Mungu atakuheshimisha. Acha kuvaa hirizi.
Sikia sasa, kwa hiyo unamwamini Yohana, unamwamini Mungu?
Nisikilize kijana, labda nikufunulie tu funuo kidogo. Kwa mimi ambaye nimepitia Biblia, kwa mimi ambaye nimeshushiwa upako na Mungu, kwa mimi ambaye nina neema ya Mungu, nyinyi vijana napenda kuwashauri, achaneni na haya mambo mnayoyafanya, kwa sababu baadaye mtaenda jehanamu na hamtouona moto wa uzima.
Kwa hivyo unamuelewa mshauri?
Mchungaji, mchungaji, wewe una Mungu mno. Wewe Mungu wako aliyokuongoza kukutanisha na sisi, hakika umuombe, kwa sababu leo umebahatika mno. Unapokea chuma ulete. Sikiliza, unaenda unaweka madhabahuni chuma ulete, tunakuuzia bei ndogo. Unamchukua na yule jini, jini amsha, anaamsha amsha, unaweka pale madhabahuni, ndugu yangu.
Yeah.
Yaani wewe utakuwa uhangaiki maswala ya sadaka, uhangaiki maswala ya pesa. Waumini wanajaa kama kwa nani Mwamposa alejinja uchanga, anauza mpaka mchanga mwenzio, kwa sababu ya sisi tunakusaidia hiyo.
Angalia ni jinsi gani naona ya huruma. Wewe kijana umetoka Shinyanga na umekuja huku kufanya utapeli pasipo kujua Mungu anakuona.
Oya, sikia.
Na wewe
Sikia, kama umeshindwa basi. Yaani sisi tulitaka tukusaidie tu, lakini kama huwezi kusaidika basi huru. Sisi tunaondoka.
Hata yaani nakwambia
Riski na kupita hii. Mwambie.
Angalia sasa, Umeweka jicho moja la bandia kwa sababu ya kudanganya na kwa sababu ya kumwonyesha mtu. Angalia sasa, nyinyi vijana mnakwenda kupotea na kupotosha watu kwa sababu ya kujivisha ngozi za bandia na kuvaa miwani yenye jicho moja kwa sababu ya kudanganya watu. Hivyo basi, nawasihi njoni kwa Bwana na Mungu atawaokoa. Hamtovaa tena hayo mailizi mlovaa, na Mungu atawasimamia na atawaponya nyinyi vijana. Napenda kuwafunulia.
Baridi, wewe baki na Mungu wako baba, asante.
Ndugu yangu, ndugu yangu.
Vijana, naomba mnisikilize.
Oya, tuondoke, achana
nayo. Ndugu yangu, utatutafuta. Ukiona yamekukaba sana, waumini watabaki mpaka mmoja.
Wewe.
Kwa sababu umeonana na sisi.
Achana nayo.
Furusi, tunaondoka.
Achana nayo. Wewe baki na Mungu wako. Lione mijasho tu inakutoka. Peremende ngala ugosete.
Namwamini Mungu pekee, maana Mungu ndo mweza wa yote. Mungu. Wataalamu, wataalamu. Samahani jamani, mimi niseme tu ukweli. Bana pale nilikuwa narukaruka tu kama maharage. Nalitaka lile jini la elfu kumi moja. Mimi nimesota sana kwenye jua. Sipati maokoto. Nataka mnisaidie na mimi nipate maokoto. Si mmesema tuna Mwamposa anapata dawa kweli? Nisaidieni basi hiyo jini la elfu kumi na mimi nipate maokoto. Maana unajua bana, kazi ya Mungu hii. Kazi ya Mungu ni ya kujitolea.
Shegega.
No, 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 no.